أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه والتابعين سبل الله ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عجبا للمحب كيف ينام kullu naumin ala almuhibbi haramu. Kwa kweli wakati ambao tupo nao hivi sasa unahitaji kuambizana sana, sio kidogo, kuambiana sana. Na mimi huwa nagombana na baadhi ya watu wa maulidi, kasida dakika 20, mawaidha dakika 5. Sikubaliani nao. Kasida dakika 20, msemaji dakika 5. Ajabu hii. Sheikh Abdurrahman jana kapewa dakika 5, mimi nilikuwa nataka apewe dakika 25. Kapewa ngapi? 5. Sasa 5 katika game au katika kazi ya kusema, hata yale mate ya kusema unakuwa hujayaweka sawa sawa. Sallallahu alaihi Muhammad. Ndugu zangu, maneno yaliyozungumzwa hapa ni makubwa kuhusiana na suhbatu salihin. Mmoja kati ya wema waliotangulia aliandika kitabu akasema, fa idha aradta sunnata nabii fajtanibanna quranaa as-su fasuhbatu al-akhyari lilqalbi dawa tazidu lilqalbi nashatan wa quwa wa suhbatu aljuhali lilqalbi da'an wa ama tazidu lilqalbi saqimi saqama. Ayuha alghafilu an maulah unzur bi ayi amalin talqah ama alimta almauta ya'ti musri'a wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa laysa lilinsani min ba'di alajal illa alladhi qaddamahu min al'amal ya aflasa an-nasi tawila al-amal mudayyi'a al-umri tawila al-hiyal naharahu amdahu fi batala wa naumahu fi al-layli bi'sati al-hala. Kusuhubiana na wema ndio dawa. Ukitaka dawa wewe suhubiana na wema. Lakini ndugu yangu ndo kaja kunimaliza sasa Sheikh Abdurrahman, na nilikuwa naongea naye namwambia hakuna baada ya maneno yako maneno mengine tena. Lakini yeye kwa kuwa mimi anapenda kunisikia, yeye mimi hata nikitukana yeye anafurahi tu. Nasema wewe sio singa, wewe sema. Yeye amewataja watu wakubwa, amemtaja Ibn Ataillahi Sakandari. Ibn Ataillahi Sakandari sio mwanachuoni wa kawaida kawaida. Ukitaka kuona ukubwa wa Ibn Ataillahi Sakandari, soma Al-Hikam Al-Ataiya, wasome waliomzunguka Ibn Ataillahi Sakandari kama wakina Al-Imamu Ibn Nahwi. Ibn Nahwi siku moja alikuwa amepita katika majlis ya Ibn Ataillahi Sakandari kama alivyokaa Sheikhuna Al-Allama Sheikh Abdul Latif, akamkuta yupo katika majlisi anahudhurisha darasa. Kufika akakaa anamsikiliza Ibn Ataillahi Sakandari, Akaanza kujiuliza ndani ya moyo wake, fi ayi maqamin huwa, huyu kwa namna maneno yake yanavyoingia katika mioyo, yupo katika makamu gani? Yuko nyuma kule, anamsikiliza Ibn Ataillahi Sakandari, anajiuliza alhadithu nafsi, anazungumza na nafsi yake. Ibn Ataillahi Sakandari kumbe anamsikia wakati anazungumza, anamwambia ana fi maqami almudhnibin alasin, mimi makamu yangu usijipe tabu, mimi katika wale wanaofanya madhambi wakubwa na maasi, mimi nambari moja. Sallu ala nabii Muhammad. Akashangaa Ibn Nahwi amekaa nyuma, shekhe amekaa mbele, na yale mazungumzo ni kati yake na nafsi yake. Ibn Ataillahi Sakandari amejuaje? Sallu ala nabii Muhammad. Ittaqu firasata almu'min fa innahu yara binuri llah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fasallama alayhi, akamsalimia. Baada ya kumsalimia akaaga akaondoka. Ameenda nyumbani kwake usiku, anamuona Mtume Muhammad. Hebu angalia, mtu kwa kumtazama tu usoni na kuhudhuria darasa yake mara moja, unapata bahati ya kumuona Mtume Muhammad. Ndio maana nikasema alipomtaja Sayyiduna Ibn Ataillahi Sakandari alikuwa akishamaliza tayari, anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezungukwa na masahaba zake, Abu Bakrin kulia, Umar kushoto, Uthman, Ali na wengineo wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume pale anauliza, aina Tajuddin Ibn Ata? Jamani, Ibn Ata yuko wapi? Wakina Umar wote wamekaa. Anauliziwa Ibn Ataillahi Sakandar, aina, yuko wapi? Ibn Ataillahi Sakandari anamwambia ana ya Rasulallah, ya Rasulallah, niko mbele yako, ni agizo nalolitaka nilifanye. Mtume anamwambia takallam fa inna Allaha yuhibbu an yasmaa kalamak, zungumza Ibn Ataillahi Sakandari, Mwenyezi Mungu anapenda kusikia maneno yako. Fatakallama Ibn Ataillahi Sakandari amama hadrati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika hadhara Ibn Ataillahi Sakandari anazungumza, anashtuka Ibn Nahwi. Kesho yake anasema hapana, nitaenda tena kwenye darasa la Ibn Ataillahi Sakandari. Anaenda anamkuta Ibn Ataillahi Sakandari anazungumza yale maneno aliyokuwa anayazungumza mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akawa anajiuliza, anasema haya maneno anayoongea na wanafunzi wake ndiyo jana kaongea mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa anajiuliza huyu mtu daraja yake ikoje? Wakati anajiuliza, Ibn Ataillahi Sakandari anamwambia, na usioyajua kuhusiana na mimi ni a'dham, ni makubwa zaidi. Sallu ala nabii Muhammad. Huyu ndo Ibn Ataillahi Sakandari. Ametajwa hapa al-Imamu al-Buti rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Buti zilikuwa zinampa tabu al-Hikam al-Ataiya, manake al-Imam al-Buti alikuja baada ya Ibn Ataillahi Sakandari, ilikuwa zikimpa tabu zile al-Hikam al-Ataiya. Miongoni mwa al-Hikam al-Ataiya anasema la tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Sallu ala al-Nabi Muhammad. Anaenda kwenye kaburi la Ibn Ataillahi Sakandari, anaenda pale kutawasal, nasema Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya Ibn Ataillahi Sakandari nifungue macho, nifungue fahamu, nielewe maneno yake.
Akishatoka pale anaenda kufungua Alhikamu Alataiya, utafikiri alifundishwa na mwalimu, anapita tu. Sallallahu alaihi Muhammad. Shekhe, hawa mawalii wana karama, na ndio maana mmoja wa wasomi akasema, wa athbitanna lil awliyai lkarama wa man nafaha fambidhanna kalama. Thibitisheni mawalii hawa wana karama, na anayesema kuwa mawalii hawana karama tupilia mbali maneno yake. Fambidhanna kwa nunu tawkidi thaqila, nunu tawkidi thaqila, fambidhanna, tupilia mbali maneno yake. Huyu nani? Ibn Ataillahi Sakandar na al-Imam Al-Buti alayhi rahmatullah. Wema wana karama. Kuna mmoja alienda kusoma Qur'ani katika makaburi. Makaburi pale yalikuwa kuna watu wema pa mawali. Kaenda kusoma Qur'ani akafikia stage faminhum shaqiyun, faminhum sa'idun, faminhum shaqiyun wa sa'id. Akasikia sauti inatoka kwenye kaburi, anayesema hamjui nani, ikimwambia laisa minna shaqi. Tunakupa taarifa uliokuja hapa kaburini, hapa hamna mtu mwovu hata mmoja. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Muridin, hatutakiwi kuchoka katika utumishi wa zawia. Tunatakiwa tufanane na sifat almuridin. Kuna mmoja ameandika kitabu kinaitwa Alkaukabu Shahiq fil farqi baina almuridi sadiqi walkadhib. Alkaukabu Ashahiq fil farqi baina almuridi alkadhib wassadiq. Jamani, kisomeni hicho kitabu. Kuna mtu anajiita muridi lakini muridi muongo. Katika kila fitna unamkuta yeye ndo mwanzilishi. Katika kila jambo la maendeleo ya tarika yeye ndio mtengeneza fitna lisiwe. Jamani, tufanye hivi tarika yetu iendelee, yeye ndo wa kwanza kutaka hilo jambo lisifanikiwe. Kitabu Sheikh Abdul Latifu kinatakiwa kisomeshwe, mtu ajijue kabisa, mimi muridun kadhib na mimi ni muridun sadiq. Lazima ujijue. Usipojijua wewe utaleta tabu katika dunia. Tusichoke. Hizi tarika zinapigwa sana vita hizi, na bahati mbaya wapigaji vita wa tarika wanatoka ndani ya tarika. Huwezi kuwa wewe mtu wa fitna upo ndani ya tarika. Wewe sio mwana tarika, wewe katafute kazi ya kufanya. Tarika wewe haikufai wewe.
Sallu ala nabi.
Watu wa tarika wana adabu, manake maana ya muridi yenyewe huwa man sallama lishaykhi itlaqa, yule ambaye shehe akisema tu wa tarika yeye ana kauli tena. E bana, hapa tutakuwa na utaratibu huu, basi unatekelezwa tu, hakuna ambaye yatakhallaf, anakaa nyuma. Bali tasawuf an tasfuwa bila kadarin wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula dahri mahzuna. Ndo tarika hiyo. Tarika ni adabu, tarika ni nidhamu. Wewe huna kauli hata Allah, uko na mkeo nyumbani, ndo mko katika yale maandalizi. Shehe mmoja alikuwa amehitaja nguo fulani ya ndani kwa lugha ya kistaha staha. Sema tu bwana ni nguo fulani. Sallallahu alaihi Muhammad. Tarika ni adabu. Ukiona wewe una adabu, wewe sio muridi, wewe sio mwana tarika kabisa kabisa, kwa sababu tarika ni adabu.
Tarika ndo al-ihsan, mabdaul ihsan. Tarika ndiyo wa innaka la ala khuluqin adhim, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa'id lahum ma'taman wa awila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadha, hii ndiyo haqiqatu tasawuf, na hii ndiyo hakika ya nini? Ya tarika. Hatutakiwi kuchoka katika mambo ya nini? Ya tarika. Kuchoka maana yake wewe tarika imefanya nini? Imekushinda. Sema tu wewe umechoka, tarika imefanya nini? Sema mezidi bana, kila siku jambo fulani. Tarika ni kujisalimisha kwa shekhe, hata kama mdogo, ndo nani? Ndo shehe huyo. Mtume aliwawekea masahaba kiongozi mdogo kuliko Abubakari, kuliko Omar, wote walikuwepo. Akasema huyu ndo kiongozi wenu, ndo amiri wenu. Wakaanza maneno maneno, lakini amri ya mtume wakaenda nayo, sema sawa, mtume ameamua. Mtume akafariki, amebaki Abubakari kiongozi mdogo. Wakaanza maneno pale, wakasema inakuwaje sisi wakina Abu Huraira tupo, wakina Abubakar tupo, wakina nani tupo, wakina Umar. Sasa inakuwaje huyu bwana mdogo ndo awe kiongozi? Mnajua maneno aliyozungumza Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, alisema la ahullu liwaan aqadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi naishushaje bendera iliyopandishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, bendera iliyopandishwa na muasisi wa tarika. Mwanatarika hatakiwi kuishusha ile bendera. Akiwa na jaribio lolote la kuishusha ile bendera, sio mwanatarika huyo, huyo mvurugaji huyo, jenzi kama jenzi wengine, anatakiwa kuwekwa ndani kwa zatuli. Sallallahu alaihi Muhammad. Hakuna kuchoka katika mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna kuchoka katika mambo ya dhikri, hakuna kuchoka, hakuna. Mimi hapa nimalize kwa sababu muda umeenda. Sheikh Zundu kachoka, lakini yupo. Jambo moja ambalo lilimpa sifa mwanamke mmoja, ndio sababu ya haya maneno niloanza nayo, nimalize nayo. Amesema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu. Ajabu ya mwenye mapenzi ya kweli na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu, kaifa yanamu. Kuna na kaifa yanamu, so maana yake kulala tu peke yake, anachokaje? Kullu naumin ala almuhibbi haramu, usingizi wowote kwa mwenye mapenzi ni nini? Ni haramu. Huyu anaitwa Maimuna almajnuna, Maimuna chizi. Mnamjua Maimuna chizi? Chizi ndo kazungumza maneno haya, ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu. Asili yake ni huyu Arrabi' ibn Khuthaib, mwanafunzi wa Abdullahi ibn Mas'ud, ambaye alikuwa akienda kwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud kana yusi lahu fil majalis, alikuwa akiambia jamani, mpisheni apite, mpisheni apite, anapite na kumwambia lau raaka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la ahabbak, angelikuona wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam wallahi angekupenda. Na kila mwanatarika ajiulize, hivi Mtume tuseme akuone wewe, angekupenda katika hali yako uliokuwa nayo? Angekupenda? Subhanallah wala ilaha illa Allah. Lau raaka rasul, Mtume leo aje akuone na koti lako, atakupenda na mambo yako uliokuwa nayo? Kila mmoja ajiulize. Sasa Rabi' ibn Khuthaim alikuwa ni katika wacha Mungu wakubwa, qawaman, usiku anasimama, mchana anafunga. Sasa alikuwa na binti alikuwa anamuonea huruma. Siku moja akamwambia, baba, pumzika leo, usiswali qiyamul lail, pumzika baba, kila siku pumzika baba. Babake akamwambia, hapana, mimi siwezi kuacha kuswali qiyamul lail. Akamuuliza baba, man a'dhamul khalq wa afdalu, nani kiumbe bora duniani? Baba mtu akamwambia binti yake, afdalul khalqi nabiyuna Muhammad, kiumbe bora ni Mtume Muhammad. Binti akamwambia baba yake, bihaqi Muhammadin nam hadhihi laila, kwa sababu ya heshima yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba nakuomba leo usiku ulale, usiswali qiyamul layli. Baba ananyanyua mikono juu kumwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, unajua anna sahara ahabbu ilayya minan naum, mimi napenda sana kukesha kwa ajili yako kuliko kulala, lakini binti yangu kasema kwa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nilale. Ya Rabbi, mimi kwa kumheshimu Mtume mimi nalala, kwa kumheshimu Mtume mimi nafanya nini? Nalala. Sikuwa nalala, anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu kwa heshima zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuota Mtume, Mtume anamwambiaje? Mtume anamwambia, nakubashiria kuna binti anaitwa Maimuna ni mkeo peponi. Nakubashiria binti anaitwa Maimuna ni mkeo. Akashtuka Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Kesho akaenda kule kumtafuta huyo Maimuna. Akaenda akauliza, jamani, mnamjua Maimuna? Maimuna yupi? Maimuna hakuna hapa Maimuna aliyekuwepo hapa, kuna Maimuna chizi. Maimuna tunamjua sisi ni Maimuna chizi. Anafanya nini usiku? Anapigia watu kelele, anajitia anaswali sijui nini, kelele usiku mzima. Kwani anazungumza nini katika kelele zake? Anazungumza maneno haya, ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu. Sasa watu waliozama wakasema haya sio maneno, hadha laisa bikalami almajnuna, haya sio maneno ya chizi. Yuko wapi? Yuko maeneo ya kule, nielekezeni. Wakamuelekeza kufika kule, akamkuta Maimuna anaswali raka ngapi? Raka mbili, alafu amezungukwa na mbuzi. Wale mbuzi wale wanalindwa na mbwa mwitu. Wewe umeona wapi mbwa mwitu analinda mbuzi? Umeona wapi? Wale mbuzi kila wakitaka kwenda maeneo sio, wale mbwa mwitu wanafanya nini? Wanawasaga, wanaambia msitoke kwenye, kaeni hapa hapa. Maimuna anafanya nini? Anaswali pale. Sasa mbona kali ya mwaka hii mbwa mwitu analinda mbuzi? Hatari. Akasubiri mpaka yule binti amalize kuswali. Alipomaliza kuswali akasogea kidogo, akamwambia assalamu alayki ya Maimuna, amani iwe na wewe ewe Maimuna. Maimuna akamjibu wa alayka salamu ya Rabia, amani iwe pamoja na wewe Rabia. Rabia akashtuka, huyu Maimuna kanijuaje? Sijawahi kuonana naye, simjui, hanijui, jina langu kalijuaje? Akamwambia, we Maimuna, umejuaje kwamba mimi naitwa Rabia? Maimuna akamwambia, inna alladhi akhbaraka bil amsi annani zawjatuka kad akhbarani bi annaka Rabia, aliyekwambia jana ulipolala kwamba mimi ni mkeo ndio alioniambia kuwa wewe unaitwa Rabia. Sallu ala alhabibi Muhammad, sallu ala alhabibi Muhammad. Huyu Rabia hakuwa mtu wa kawaida nyie. Kwanza katika sifa za Rabia hakuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya fawahish, mambo ya zinaa. Hapa shekhe amezungumza hapa, katika usomaji katika zile aya za mwanzo amesoma aya zinazosema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyama wa yakhlud fihi muhana illa wa amana fa ulaika.
Man taba amila salihan
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zinaa imetajwa sambamba na kuua, yaani zinaa na shirki na kuua ni vitu ambavyo vimekaa katika mstari mmoja. Ukizini wewe ni sawasawa umeua, ukizini sawasawa umemshirikisha Allah, sababu amesema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa wala yaznu wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Sallallahu alaihi Muhammad. Sasa nakupeni kali ya mwaka. Wanawake wa pale mjini, kwa sababu Rabia alikuwa anainamisha macho, hataki kutazama wanawake, muda wote macho yake yako chini. Ilifikia stage mpaka wakamuona yule kipofu nini. Baada ya kumfuatilia wakasema huyu sio kipofu, huyu mcha Mungu. Sasa kulikuwa kuna yale yaliyopea katika uhuni, wakasema sisi tutamuonyesha, anajitia yeye mcha Mungu. Wakatafuta pande la mwanamke, wakalipa pesa, akamwambia wewe, sisi tunataka umfanye yule Rabia akubusu tu, hatutaki uzini, taka akubusu tu. Wakasema nyie sio yeye kunibusu, mimi nitafanya mpaka azini na mimi niwekeni hela. Wakamwekea hela, kumwekea hela, akamvizia Rabi yupo katika kijumba chake cha ibada, kama alivyosema shekhe hapa, mtu lazima uwe na kichumba chako maalum. Alikuwa nacho Rabi, alikuwa ingi mtu, kamvizia yuko mule anaswali, kaingia kavua nguo zake zote zote. Rabi anamaliza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Rangi nyeupe pale iko imelala pale, haina nguo hata moja. Rabia akabadilisha uso akaelekea huko akasema, subhanallah, kaifa biki idha jaaki malakul maut. Wewe mwanamke utamwambia nini katika hali hiyo akikujilia malakul maut? Ungelikuwa wewe, sema mbuzi kafia kwa muuza supu. Rangi inaita yenyewe, afu unaanza kaifa biki idha jaaki malakul maut. Shekhe kamjaza maneno, mwanamke katoka nduki, kakimbia, kachanganyikiwa. Nonda Rabia ibn Khuthaym. Maimuna anamwambia aliyekuambia kwamba mimi ni mkeo ndio aloniambia kuwa wewe unaitwa Rabia. Sallallahu alaihi Muhammad. Rabia kwa furaha akataka kumkumbatia Maimuna. Si Mtume kamwambia mkeo, akataka kumkumbatia Maimuna, akamwambia mahalan, taratibu, mimi ni mkeo, so duniani, peponi. Sallallahu alaihi Muhammad, peponi, so duniani huko. Akamwambia nisomee katika Qur'an. Rabia akaanza kumsomea inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima. Fakharrat mayita,
La ilaha illa Allah.
Yule mwanamke akaanguka hali ya kuwa amekufa, kaanguka kafa.
La ilaha.
Rabii wakati anahangaika pale kutafuta namna ya kumpa huduma yule mwanamke, akashangaa kuna wakina mama walipotokea hapa juu, wametokea wapi? Wamekuja wanaanza kumshughulikia yule Maimuna. Akauliza, nyie mmejuaje? Wakamwambia kuna maneno alikuwa akiyasema huyu Maimuna. Maneno gani? Alikuwa akisema hivi, Allahumma la tumitni illa baina yaday Rabia, Mwenyezi Mungu usichukue nafsi yangu isipokuwa nafsi yangu ichukue nikiwa mbele ya Rabia. Tulipoona umekuja kwa ajili ya kuonana naye tukajua basi inna Allaha qad istajaba duaaha.
Allah.
Usilale, usichoke, twa tarika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya hapa. Niulize swali moja, hiyo mwisho wa maongezi yangu. Rabia ibn Khuthaim ameacha qiyamul laili kwa sababu ya mapenzi yake kwa Mtume Muhammad. Wewe umeacha lipi la haramu? Huyu kaacha la linalomnyanyua. Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila Inna laka fin nahari sabhan tawila. Sallu ala nabi Muhammad. Billahi la illa qalila nisfahu inna sanulqi alayka, huwezi kuwa na qawlan thaqila. Qiyamul laili ndio ili upate qawlan thaqila, wewe na qiyamul laili. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Nini tena? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Hasan al-Basri anaulizwa, ma balu al-mutahajjirina min abyadhi nnasi wujuha, mbona wanaswali qiyamul laili nyuso zao zina nuru? Sema liannahum khalau birrahman, waliamua kukaa faragha na Mwenyezi Mungu, fa albasahum min nuri, kawavisha nuru yake. Tusichoke katika tarika, tuwe na nidhamu na viongozi wetu, tuisapoti tarika kwa hali na mali. Tunapoambiwa na viongozi wetu kuhusiana na mambo yanayohusiana na tarika, tuyape sapoti, tuilinde tarika isije kufa tarika mikononi mwetu. Wazee wetu wametoka nayo mbali, wakina Sheikh Ramadhani bin Simba, wakina Sheikh Hamdan, na anasikia anafurahi hivi sasa, sema alhamdulillahi rabbil alamin, na furaha hivi sasa tupo naye, nasikia raha huko. Na katika jumla ya starehe wanayopewa ni kutembea katika maeneo kwa mfano kama hivi, anasogea hapa na anaweza kakaa zake pale, anatutazama, katoka, unafikiri yuko mule ndani hivi sasa, tunaye hapa. Wewe mawazo yako yuko mule ndani, tunaye hapa. Wewe hujui tu amekaa wapi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala yajalana mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir alhayata ad-dunya ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.